Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunawaletea mambo kumi, mambo kumi ambalo ukifanya mojawapo katika hiyo mambo kumi, basi kitu hicho kitakuombea siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo kumi yenye kumwombea mja siku ya Kiyama, na ukifanya kimoja katika hichi kumi, basi kitakuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kumi, Sheikh. Yasikilize, yashike, yazingatie ili yafanyie kazi ya kumi, upate shifaa, upate kuombewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma liqa, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku moja nzito sana ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu anatupa habari kwenye Qur'ani, siku hiyo wataranasa sukara wama hum bisukara, utaona watu siku hiyo kana kwamba wamelewa, hali ya kuwa hawajalewa. Huo msukosuko wa siku hiyo. Siku ambayo Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, na rafiki na ndugu yake. Kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumtosha yeye mwenyewe. Ni siku nzito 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 sana siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume anasema sab'atun, watu wa aina saba, yudhilluhumullahu, watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yauma la yadhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku nzito na ni siku ngumu sana hii ya Kiyama. Kwa hiyo siku hii mtu atataka msaada, atataka muombezi siku hiyo. Kwa hiyo ukiyafanya haya kumi, ndugu yangu, mojawapo basi itakwenda kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku moja ngumu sana hii ya Kiyama. Mungu anasema innahu yarawnahu ba'ida ya qariba. Siku hii wale waumini wanaiona ipo karibu sana, wanarahu baida, lakini wale makafiri wanaiona iko mbali sana siku hiyo. Wallahi Kiyama kipo karibu sana. Ishara, dalili ambazo Mtume kazieleza asilimia 99 zimetokea, bado ni zile ishara kumi zile kubwa tu basi akiyama. Twende katika mambo kumi ambayo yatamwombea mja siku ya Kiyama. Jambo la kwanza kabisa ni qiraatul Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Qur'ani itamwombea mja siku ya Kiyama, na katika hadithi sahihi imethibiti kwamba ukisoma sana Suratul Baqara wa Surati Al-Imrani wa Surati Al-Mulk, hizi zitakuja kukuombea siku ya Kiyama. Mtume anasema iqra'ul Qur'ani, isomeni Qur'ani, fa innahu, kwani hiyo Qur'ani, yati yawmal qiyamati shafi'a li ashabi, itakuja hiyo Qur'ani siku ya Kiyama kuja kuombea wale waliokuwa wanaifanyia kazi hapa duniani. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika yale kumi kitakachomsaidia mtu, kitakachomwombea mtu siku ya Kiyama ni qira'atul Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Jambo la pili, asiyam. Asiyam, funga Sheikh. Iwe funga za sunna, iwe funga Ramadhani, iwe funga Yaumul Abyad, lakini funga itamkuja kumwombea mja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema asiyam wal Qur'ani yashfa'ani al-'abdu yawm al-qiyama, Qur'ani na funga zitakuja kumwombea mtu siku ya Kiyama. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo la pili au kitu cha pili kitakachomwombea mja siku ya Kiyama baada ya Qur'ani ni funga. Iwe anafunga funga ya sunna ama anafunga funga ya faradhi, lakini funga itakuja kumwombea mja siku ya Kiyama. Hiki ni kitu cha pili katika yale mambo takriban 10. Jambo la ngapi? Jambo la tatu, qaulu la ilaha illallah, kusema la ilaha illallah khalisan min qalbi, hali ya kuwa umeutakasa moyo wako. Yani isiwe hii la ilaha illallah unaisema tu, hapana, unaisema khalisan bil qalbi, hali ya kuwa umeutakasa nini moyo wako. La ilaha illallah itakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama. Ndio maana hata Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illallah, watamkisheni maiti zenu, walakinieni maiti zenu, waseme la ilaha illallah. Na hapa hakusudiwi mtu aliyokufa, ni mtu anayekaribia kufa aseme la ilaha illallah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yule ambaye ameishi duniani neno lake la mwisho siku anaondoka akasema la ilaha illallah anaingia peponi. Kwa jambo la pili ni kaulu la ilaha, tatu kaulu la ilaha illallah ni kusema la ilaha illallah ni jambo la tatu ambalo litamwokoa mtu na itakwenda kumwombea mtu siku ya Kiyama. Kitu cha nne kitachokwenda kumwombea mja siku ya Kiyama, adduau baina al-adhana, ni dua inayosomwa baada. Adduau baada al-adhana ni dua inayosomwa baada ya adhana. Ukiadhiniwa adhana yoyote, iwe ya dhuhuri iwe ya nini, baada ya adhana kuna dua baada ya adhana. Ile dua baada ya adhana ukiwa unadumu nayo na kuisoma mara kwa mara, basi siku ya Kiyama ndugu yangu tayari umeshamwandaa mwombezi atakwenda kukuombea wewe siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha nne ni dua baada ya adhana itakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama. Kitu cha tano, kathrati salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Yoyote mwenye kudumu na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atapata maombezi siku ya Kiyama. Siku ambayo watu wamekaa, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Siku hiyo ndugu yangu, wewe ambaye ulikuwa unadumu na kumswalia Mtume Muhammad utapata maombezi na kukuombea siku ya Kiyama. Hili jambo la tano katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la sita, as-sabra. As-sabra ala mauti al-abnai, ni mtu kuwa na subra pale anapofiwa na mtoto, mtoto ambaye bado hajafika katika umri wa baligh, akawa na subra mtu huyo baada ya kufiwa. Mtoto hawa watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuwaombea wale wazazi wao, aidha wa kike au wa kiume, watakwenda kuombea siku ya Kiyama wazazi wao. Lakini baada ya kufiwa wewe mwenyewe uwe na subra, so umefiwa tena kaanza kulalamika ukaanza nini, la. Hili ni jambo la sita katika yale mambo ambayo yatakayemuokoa mtu na adhabu, yatakayemuondoa kwa maombi ya mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Jambo la saba ni kathrati salati wa sujudi, ni kukithirisha kusali na sijda, kusujudu. Sahaba wa Mtume aitwa Anas bin Maliki, siku moja alimwambia Mtume Muhammad, inni murafaqatana fil janna, akamwambia mimi nakuomba urafiki na wewe peponi, nakuomba urafiki yangu wewe, urafiki uendelee mpaka peponi. Basi Mtume akamwambia kama unataka urafiki na mimi na wewe peponi, fa'in inafsika bikathrati sujud, akamwambia basi ilazimishe nafsi yako, jibidishe kwa kukithirisha sana wingi wa kusujudi, bimaana kwamba afanye sana wingi wa swala za usiku na akithirishe sana swala zima la kusujudu. Kwa hiyo kathrati salati wa sujudu ni kimojawapo kitakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama. Jambo la nane, atawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni kiombezi kitakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama. Jambo la tisa, man faraja almuslim kurbatin au hamu au haja, ni yule ambaye anayewafaa Waislamu wenziwe, yani akamfaa Muislamu mwenziwe kwa shida yake, kwa jambo lake, kaenda akamsaidia, akatoa. Hili ni jambo ambalo litakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama, siku ambayo watu wamefufuliwa, siku ambayo la takallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, siku ambayo midomo yetu itazibwa hii. Midomo haitazungumza siku hiyo, viungo vyako ndio vitazungumza. Kwa hiyo ukifanya haya basi vitakuwa ni kiombezi chako wewe siku ya Kiyama. Ndugu zangu, naomba samahani, kifua kidogo leo kimenibana sana, naomba samahani kwa hilo inshallah. Ila mtu kama hakuelewa basi atanitumia maswali, message sehemu ambayo hajaelewa kwa namba 0740 50 34 mwisho 54, ama unaweza kuacha komenti yako hapo chini inshallah tutajibu komenti zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.